Mwalimu atakwambia ni wakati wa kufanya homework, ni wakati wa kufanya hivi, ni wakati wa kujitahidi, ni wakati wa kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anakuambia huu sio wakati wa kulala, huu sio wakati wa kulala. Ndivyo Biblia imetuambia kwamba wakati huu sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuamka. Kesheni mkiomba, kesheni mkisimama mbele za Bwana, kwa maana ni wakati mbaya ambao umekuwa mbaya kwa wateule, umekuwa mbaya kwa mchao Bwana. Si wakati wa kulala tena, ni wakati wa kuamka kutoka katika usingizi, ni wakati wa kutoka katika usingizi. Roho Mtakatifu atakwambia umelala sana, hebu amka, ni wakati wa kuomba, hebu amka, ni wakati wa kusali, hebu amka, ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa maana ni mwalimu, unaweza ukakaa na marafiki zako, au umekuja kuwatembelea nyumbani kwako, umekuja kunitembelea au umekuja kumtembelea fulani, unakuja tu umemtembelea, wakati fulani unaona tu mtu anapotea kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anatoka. Roho Mtakatifu anamtonya, anamwambia uende uombe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uende uombe. Haleluya. Unaona mtu anatoka tu anaenda kuomba, anaanza kuomba, hajui ni nini kinachofanyika, hajui kinachoendelea, lakini Roho Mtakatifu anajua kwa muda huo ni kipi kinataka kutokea, ni nini kinataka kufanyika, ni nini kinataka kuendelea ndani ya maisha yako. Kwa maana yeye ndiyo mwalimu, yeye ndiyo mwalimu kwetu, anajua jambo ambalo linaloendelea katika maisha yetu, anajua linalofanyika ndani ya kila chochote kilichokuwa cha kwetu. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka siku moja tumeenda kwenye injili. Tumeenda kwenye injili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sehemu moja huko DRC panaitwa Rutshuru, kunaitwa Kiwanja. Tulienda katika semina, tukawa na maombi ya siku 3 pale ile sehemu kunapoitwa Kiwanja. Mungu alijitumikia kwa viwango vikubwa sana. Kuna watu ambao walikuwa wamebebeshwa uchawi, walikuwa wamebebeshwa majini, wakawa wamefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tulipomaliza akaja nabii mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu anaongea na mimi, ameniambia kwamba kazi mliofanya hapa shetani amesikia wivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani amesikia wivu, ombeni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa mimi naomba, sijui nini, shetani amesikia wivu. Nimeambiwa shetani amesikia wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeenda kwa sababu tulikuwa na gari mbili. Tulikuwa na gari moja kubwa ilikuwa kama ni Coaster na nyingine ilikuwa double cabin. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Sasa mimi nikasema nitakaa nyuma kwa ile gari ya double cabin. Nilikuwa na waimbaji fulani tulikuwa tumekaa nao nyuma. Tulipofika sehemu ambayo kunaitwa mbuga ya wanyama ya Virunga, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikasikia sauti. Nasikia sauti inaniambia omba. Sasa mimi nasikia sauti inaniambia omba, sikuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ile sauti inaniambia omba, mimi niko nashangaa. Tumetoka kama sijui tu kama mita fulani tu, nimesikia sauti inaniambia omba, mimi nashangaa bila kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka roli huko mbele ambalo lilikuwa na spidi ambayo sijawahi kuona. Sasa gari yetu hii ilikuwa ni uso kwa uso igongane na ile lori. Lakini kilichotokea mimi sikujua nilifikaje chini, niliangukaje sikujua. Nilijikuta niko chini kwenye tairi ya lori. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimeanguka niko chini, nimekuta niko lori limesimamia kichwa changu, gari ya kwetu sijui iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Roho Mtakatifu ni wa maana sana ndani ya muamini, kwa maana ni mwalimu anayekuambia fanya hivyo, anayekuambia usizubae, anayekuambia tenda hili, ni mwalimu anayejua kinachoendelea ndani ya maisha yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana Mungu alinipenda na alijua kwamba ipo siku kuna watu wake ambao watakaofunguliwa katika nchi mbalimbali, katika vijiji mbalimbali, katika mataifa mbalimbali kwa ajili yangu mimi. Akasema sitaruhusu hivyo. Haleluya.
Amina.
Nilijikuta nimetoka chini, nimemenyeka huku kote, nimeumia huku kote, lakini gari imesimama na gari yetu kule. Ndio akakuja kushtuka kwamba mimi siko kwenye gari, Anguka.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walisimama, sijui kama ni kwenye walisimama huko ndio wanaenda kunitafuta. Gari huku lishasimama, dereva ule wa lori alishashuka. Ameshukaje na nani amemwambia ya kwamba asimame? Dereva wa lori ndio aliyemtoa kwenye tairi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Tairi mimi hapa, tairi hapa haikunigusa, lakini niliumia kwenye nini? Kwenye lami tu, lakini gari haikunigusa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Usidharau wakati unaposikia sauti ya Bwana, maana Roho Mtakatifu anapoongea na wewe, yeye aliye macho, anajua kinachoendelea, anajua kinachofanyika, anajua kwa nini ameongea na wewe, anajua kwa nini amesema na wewe. Watu wengi wamezuia Roho Mtakatifu, wamezuia sauti ya Roho Mtakatifu, wakasema inawezekana ni mawazo yangu, inawezekana ni mimi mwenyewe.
Amina.
Kama wewe unatembea katika kweli ya Mungu, haufanye dhambi, hauishi katika machafuko, Roho Mtakatifu lazima akae ndani yako, na Roho Mtakatifu akikaa ndani yako anakufundisha, kwa maana ni mwalimu.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilitoka pale pamoja, niliumia, nilifikia hospitalini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nilikaa siku mbili ndani ya hospitali, na katika siku mbili nilizokaa, lakini Mungu alinisaidia, nikaomba toba, nikamwambia Mungu nisamehe kwa sababu uliniambia niombe, na tayari mtumishi wako aliniambia shetani amesikia wivu katika jambo lililofanyika, nikachukulia tu kawaida. Haleluya.
Amina.
Usichukulie kila jambo kawaida ambalo Roho Mtakatifu anakuambia.
Amen.
Usichukulie kila kitu kawaida Roho Mtakatifu akiongea na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio
Amen.
Amen.
maana Biblia inasema kwamba tusimzimishe Roho Mtakatifu, tusimzimishe, tusikubali kumzimisha Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amina.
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 Hii ni faida ya Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Nilikuambia Ijumaa, faida ya Roho Mtakatifu kuwa ndani yako. Hata chochote ambacho unaweza kupewa kikiwa kitu kibaya, Roho Mtakatifu ndio wa kwanza kukuambia kitu hiki hakikufai.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Roho Mtakatifu moja kwa moja atakwambia kitu hiki hakikufai, wenda usile ama usivae, omba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Kuna mtumishi mmoja Mungu yuko hapa, aliletewa kitu, ilikuwa sio, ilikuwa ni ya msiba, sio ya nini, na ni dada yake, sio mtu mwingine, dada kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampa.
Amina.
Alipompa yeye akajisikia aombe. Alipoomba yule akakasirika. Kwa nini umeomba? Hey. Sasa unakasirika nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Hata unaponipa kitu sinashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kwa zawadi umenipa, Mungu mbariki huyu aliyenipa hii zawadi, uitakase, kwa sababu hatujui imetoka wapi. Wewe unaweza ukanunua, lakini haujui ulinunua kwa nani. Haujui ni nani. Amen, amen.
Amen.
Amina.
Lakini Roho Mtakatifu ndiye anayekuambia. Niliwahi kuambia, niliwahi kwenda Zanzibar 2008, 2008. Ilikuwa 2008. Tumefika Zanzibar ile jioni pale ambapo wanapokula zile mapweza, si mapweza.
Yes.
Tumekaa pale, ilikuwa usiku saa 1, tunapiga picha. Tumepiga picha watu watatu, sio kwenye ndoto. Tumepiga picha watu watatu, tulipiga picha na mwingine, hey, acha na mimi nipige. Si unajua Bongo tena wanajua kujiweka kwenye picha za watu wengine, sio wote. Tumeingia tu tunapiga picha na wale watu wamekuja tupige nao picha, wadada wengine wawili wameomba wapige picha na sisi. Picha imepigwa. Lakini cha ajabu, hiyo picha hawa watu hawakuonekana, walionekana miguu tu.
Mama yangu.
Na sio kusema kwamba cameraman aliwakata, a tayari, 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 tayari. Sawa, Mungu sawa sawa. Picha inapigwa. Picha hawa jamaa hawa hawakuonekana, miguu ndio ilionekana. Tulibaki tu sisi wawili. Tukajiuliza hawa walikuwa watu au walikuwa majini? Na wakati picha inapigwa waliondoka, hawakukaa tena, kama vile wamefukuzwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Sasa wewe unaweza ukanunua kitu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haujui yule mtu ana vitu vyake. Amen, amen.
Amen.
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Unanunua, wewe unanunua hizo, unampa ndugu yako, unampa mtu yoyote, kile kitu kinaenda kumzuru, unasema fulani ndio mchawi. Kumbe mahali ulipokitoa, roho ambayo inayotumika, roho ambayo inayofanya kazi hapo, lakini unapopokea unashukuru, na katika kushukuru unakitakasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu ndiye anakupa akili ya wewe
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu, faida ya Roho Mtakatifu ndani ya muamini. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hauwezi kuolewa ovyo ovyo na hauwezi kuoa ovyo ovyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Utasikia binti au mvulana atakwambia tumushirikishe Mungu, tunahitaji mapenzi ya Mungu. Lakini ambao hawana Roho Mtakatifu wanaanza kufanya nini? Kuonja. Amen, amen.
Amen.
Nilikwambia jambo ambalo lilitembea kwenye mitandao, wamemuoa, kila kitu wamefanyika, wakafanya nini? Wakasema waende kuonja. Alipoenda kule kwenda kuonja, amejikuta kila kitu hakipo. Mwanamke kilienda wapi?
Hatujaelewa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kile kitu kimeondoka. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu alikuwa hana Roho Mtakatifu. Lakini angekuwa na Roho Mtakatifu aliye mwalimu, angemwambia kwamba hiki unachotaka kukifanya ni dhambi. Mungu haruhusu ufanye dhambi. Mungu hakubali ufanye dhambi. Mungu hakubali utende hivi. Angemnusuru na yule adui ambaye aliyekuwa amemsubiri ili achukue nini? Achukue mwili wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watu wengi wamesema acha niende tu, acha tu niende. Mimi mwenyewe nitamtengeneza huko. Sio wote wanaotengenezwa, ni wachache.
Kabisa, kabisa.
Na upate ile neema ya kumtengeneza kabisa kama una Mungu wa kweli.
Kabisa.
Mungu huna, maombi huna, au fanye nini? Eti utamtengeneza. Utamtengeneza unafikiri kwamba hii ni nani ambao ni scrub, kama scrub sio mnatengeneza hapana.
Scrub.
Scrub hapana.
Ndio.
Hiyo sio scrub hii.
Amen.
Hii sio tairi hii. Hii sio tairi. Ni maisha mengine.
Amen.
Uende ndani uone. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uende ndani uone. Ndoa sio mchezo. Inahitaji kazi.
Amen.
Mishipa imekaza.
Amina.
Sio mishipa ambayo inakula ubwabwa na chips. Mishipa imejaa, imekaza Roho Mtakatifu.
Amina.
Maana kama ulikuwa sio msemaji, utakuwa msemaji.
Amen.
Ndoa itakufundisha kuongea.
Amen.
Ndoa itakufundisha kuimba.
Kabisa.
Hata kama ulikuwa hauko mwimba kwaya, utajua kuimba vizuri.
Kabisa.
Utajua kutunga. Utajua kutunga nyimbo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nasikia tunaanza tunga. Hey, sikujua kama ingekuwa hivi, sikujua Bwana ningeacha mimi. Unaanza kutunga.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa haihitaji kichwa kichwa, inahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu. Inahitaji uongozi na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuambia huyu hapana, mwanangu, usione sura, usione suruali, usione suti, huku ndani ni mbwa mwitu.
Amen. Amen.
Acha. Haleluya. Haleluya. Kwa maana Roho Mtakatifu haone nje, anaona ndani, anaona vilivyoko ndani, vitu vilivyojificha, vitu vilivyokuwepo sirini ambavyo hauvione wewe, hivyo Roho Mtakatifu anaviona, ambavyo hauvijua wewe, hivyo Roho Mtakatifu anavijua. Kwa hiyo faida sana Roho Mtakatifu kwa mwamini.
Amina, amina.
Haleluya.
Asante Roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Roho Mtakatifu ndiye atakayekujulisha na kusema kwamba huyu sio Yakobo, huyu ni Yuda.
Ndio.
Hata nakuja kwa sauti ya Yakobo ni Yuda.
Ndio. Ndio.
Ni Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh.
Nakumbuka mtumishi wa Mungu Paulo.
Amina.
Paulo akamwambia Timotheo, mwanangu Timotheo, salimianeni katika busu takatifu.
Amen.
Salimianeni katika busu takatifu. Maana Paulo alijua ya kwamba kuna busu takatifu na kuna busu saliti. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu atakwambia hii busu ni busu takatifu au hii busu ni busu saliti. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba aseme Yuda alipokuja akafanya nini? Akambusu. Alipombusu, kwa maana alikuwa ni Bwana, akamwambia rafiki, fanya kilichokuita.
Amen. Amen.
Wale waliokuwa pembeni hawakujua hii busu ni busu.
Busu ya aina gani?
Amen.
Hawakujua hii busu ni busu ya aina gani, lakini Roho wa Bwana alijua hii busu ni busu ya kusaliti. Haikuwa busu ya kusema rabi au metre au mwalimu wangu, ilikuwa busu ya kusaliti na kusema ya kwamba huyu ndiye, kamateni yeye. Haleluya!
Amen.
Roho Mtakatifu, asante mama, atakwambia huyu sio Yohana, huyu ni Yuda.
Amen.
Amina.
Hata ujifananishe kuwa Yohana, Roho Mtakatifu atakuambia huyu sio Yohana, huyu ni msaliti ndani ya maisha yako, huyu hafai ndani ya maisha yako.
Ndio. Amen.
Hata ufanye nini, Roho Mtakatifu yuko souverain. Roho Mtakatifu yuko souverain, yuko juu ya kila kitu, anafunua kila lililoficha, kila lililokuwa wazi.
Ndio. Ndio.
Anakuambia mwanangu, angalisha, mwanangu, angalisha.
Ndio.
Kama kuna taa nyekundu, kama kuna taa ya njano, itaingia taa nyekundu, wanakuambia stop, hapo usipite.
Haleluya. Amina.
Ukipita mwanangu, umeondoka, umeondoka na ajali.
Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen, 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 amen.
Wewe ambaye uliye na Roho Mtakatifu na faida. Roho Mtakatifu waone shepu,
Ndio.
Kabisa.
Eh.
Roho Mtakatifu waone sura.
Ndio.
Kabisa.
Mtu mimi napenda mwanamke wa shepu. Hey!
Eh?
Shepu haiko ndani, Roho Mtakatifu yuko ndani ya shepu.
Eh?
Ah ah.
Kabisa.
Roho Mtakatifu yuko ndani ya moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiangalie shepu, angalie moyo.
Amen.
Je, huyu moyo unaendana na shepu?
Amen.
Amina.
Hey!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Vijana wengi wamekufa juu ya shepu.
Kabisa.
Wameingia kuzimu juu ya shepu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wameingia kuzimu kwa ajili ya sura hii ya ndani.
Kabisa.
Biblia inatuambia wakati nabii Samuel ameenda kwa Yesu, neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu aliandaa watoto wake wote ili wabariki, maana hapo alitafuta mfalme. Biblia inatuambia walikuja watoto wa Yesu, na nabii Samuel alipowaona akaona mzaliwa wa kwanza wa Yesu, asema alikuwa mrefu, alikuwa mzuri, alikuwa shujaa, alikuwa giant. Haleluya.
Amen.
Aseme Samuel akasema, ona mpako mafuta wa Bwana. Hey! Roho Mtakatifu akamwambia Samueli, usidanganyike na urefu, usidanganyike na ujenzi, lakini mimi Bwana sijamchagua. Unaangalia ndani ya moyo wake, huyu hawezi kuwa mfalme.
Amen.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Amina.
Samueli akasema, tazama huyu, tazama mfalme huyu, tazama mfalme huyu. Roho Mtakatifu akamwambia Samueli, unadanganyika. Samueli unadanganyika. Usione ujenzi, usione kifua, usione kitambi, usione shepo, usione nini. Huyu sijamchagua. Haleluya.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua wengine wanasema mimi bora nife tu, lakini napenda mwanaume mrefu, mnene, ana kitambi, nikitembea naye kila mmoja anasema kweli huyu ni kidume. Hey, hey, anaweza kuwa ni kidume cha panya, lakini sio kidume cha mwanaume. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia Samuel alipoona Roho Mtakatifu alimwambia sio huyu. Unajua pia Samuel alibaki katika shida, alibaki katika kujiuliza, hey, sasa nani mwingine? Nani mwingine? Kwa maana wale watoto wa Yesu walikuwa watu ambao walikuwa na elimu, walijifunza jeshi, walikuwa watu ambao walijifunza karate, walijifunza box, walikuwa wako vizuri sana.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya. Sasa na Samuel naye alipowaona alivutiwa na ule uzuri wao, alivutiwa na ule ujenzi wao, alivutiwa na hali yao ya mwili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakaleta mwingine. Walipoleta mwingine, Samuel tena karibu mpake mafuta. Roho Mtakatifu akamwambia, Samuel, hapana. Mimi Bwana siangalie kama vile mwanadamu anaangalia. Mimi Bwana siangalie kama mwanadamu anaangalia. Mimi ninaangalia tofauti na mwanadamu. Mimi ninaangalia tofauti na mtu yeyote. Siangalie kama vile unavyoangalia. Macho yangu sio kama macho yako. Akili yangu sio kama akili yako.
Ndio.
Sikiliza nikwambie.
Oh.
Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Wewe uliyemwamini Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaona haya macho haya mawili.
Oh.
Sikiliza nikwambie.
Amina.
Unaniona na macho mawili, lakini nina macho zaidi ya macho mawili.
Ndio.
Kwa maana Roho Mtakatifu juu yangu.
Haleluya.
Na ndio maana Isaya akasema ya kwamba Roho wa Bwana juu yangu, amenipaka mafuta ili nihubiri habari njema wafungwa waliofungwa, kutangaza habari njema kwa maskini, kutangaza uhuru kwa wale ambao walionewa.
Ndio.
Roho wa Bwana ni juu yangu. Roho wa Bwana ni juu yangu. Roho wa Bwana ni juu yangu. Akupake mafuta leo, akupake mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Najisikia niachie hapa. Najisikia niachie hapa. Simama. Simama, simama. Mambo mengi. Una haja na wewe Roho Mtakatifu. Kwa maana wewe ni Roho ambaye utakayeniambia kweli, utakayenipeleka katika kweli, utakayenifundisha kweli, utakayeniambia kweli katika maisha yangu. Haleluya.